Lakini hebu tuangalie nini tiba sasa. Mwanzo tulianza na vilio, dhiki ambayo ipo katika mahusiano. Kama mtu anakuta anajilaumu kwamba nilidhani kuwa alikuwa ananipenda, kumbe alikuwa ananitamani tu. Mwingine asema nilimwamini nikampa moyo wangu wote. Unampa moyo wote. Haya, jichanganye. Kwani umekuwa Shorkani? Kwanza ngoja nikwambie, Shorkani yule bora yeye alikuwa anaigiza. Yule anaigiza tu. Sasa wewe eti unapenda, unampa moyo wote wote, wote. Haya, we mpe moyo wote. Ngoja nitakupa tiba kwa haya. Haya ni majuto ambayo yanatokea baada ya mtu kushindwa kutengeneza hii tiba ambayo nitakwambia. Sasa usije ukatoka kwenye simu yako kusikiliza. Kuna tiba ambayo ninakupa ili kuepusha haya maumivu. Nilikuwa nazungumzia umivu ambao watu wanalia kwamba nilimwamini nikampa moyo wangu wote, ila amenitenda mimi. Alafu machozi yanabubujika, bubu, yanafuatiza majuto hayo. Lakini nini tiba? Na kuna wengine unakuta wanalia, alijifanya mstaarabu na mwenye busara, kumbe tapeli tu wa mapenzi. Hivyo vyote ni vilio na nayo ni dhiki ambayo inatokana na mahusiano. Lakini wapendwa, sikiliza, ninayo habari njema ambayo ninakuletea, na hii habari ninayokuletea ni habari njema ya tiba juu ya malalamiko au dhiki katika mahusiano. Na tiba hii ni hii. Mwandishi mmoja hodari, mwandishi maarufu, ni mwandishi wa vitabu vingi ambavyo nitakutajia ili uvifuatilie kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe, kwa ajili ya mahusiano yako kuboreka. Mwandishi huyu anaitwa Ellen G. White, ameandika vitabu vingi tu, nitakutajia baadhi ya vitabu vyake na nitakwambia utafute kipengele gani. Kuna kitabu chake kinaitwa Siri ya Ustawi wa Familia. Utaenda katika kipengele ambacho kinasema juu ya kuchagua mwenzi wa maisha. Lakini kuna kitabu kingine alikiandika kinaitwa Kuchagua Mchumba. Hicho nacho utaenda kwenye kipengele ambacho kimezungumzia kuchagua mchumba. Kuna kitabu kingine amekiandika kinaitwa Barua kwa Vijana Wanaopendana. Nenda usome. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Nuru Safarini. Vitabu vyote hivyo katika kipengele cha kuchagua mchumba ameeleza yafuatayo. Jambo la kwanza, unapokuwa umempenda, tumeona kwenye vitu ambavyo vinapelekea kupenda. Sasa umejikuta aidha umempenda kutokana na mwonekano wake, au umempenda kulingana na mazingira mliyokutana naye, au umempenda kulingana na usemi au kalama aliyo nayo, au umempenda kutokana na ukaribu wa muda mrefu mlio nao, ule ukaribu. Ukishampenda sasa, jiulize maswali yafuatayo. Kwa mtu ambaye ameshafumbwa na upendo atapuuza hiki ambacho nataka nikisome, lakini kwa yule ambaye anahitaji kupata furaha katika ndoa yake atakuwa mwangalifu kwa hiki ambacho ninataka, kwa ushauri ambao nautoa. Jambo la kwanza la kujiuliza, hii ni tiba sasa. Kumbuka mada yetu inasema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Sasa ninakupa tiba ambayo inaenda kutibu dhiki ambayo maelfu wanalia katika mahusiano. Tiba ya kwanza, jiulize, muungano huu utanisaidia kwenda mbinguni? Ni kweli nimempenda. Je, nitakapompenda nikamuoa au nikaolewa kwake, tutakapoungana, muunganiko wetu utatusaidia kwenda mbinguni? Sasa na wewe rafiki yangu nikuulize, yani wewe unataka kwenda mbinguni, halafu umependa bamedi wa ba amevaa nguo fupi, yani eti ndio huyu umempenda na bado unataka kwenda mbinguni. Haya, ehe, umemuoa halafu namlazimisha bwana, vaa sketi ndefu. Atakuuliza, kwani ulivyonipenda ulinipata wapi? Au wewe nikuulize tu, yani wewe unataka mtu wa kwenda naye mbinguni, halafu Umeenda huko, si unapajua hata wewe kwenye zile nyumba ambazo zimeandikwa nyumba za wageni, lakini wanaoingia humo unakuta ni wenyeji. Haya, wewe unategemea nini? Hili ni swali la kwanza ambalo ni tiba litakusaidia katika maisha yako. Je, muungano wa huyu ninayempenda utanisaidia kwenda mbinguni? Swali la pili, je, kama nikimpenda na tukaoana, muungano wetu utaongeza upendo wangu kwa Mungu au ndo utapelekea upendo wangu kwa Mungu kuondoka? Jambo lingine, je, utanifanya nifae katika maisha haya? Yani nikiungana naye huyu ninayempenda, ambaye nimejikuta nampenda, moyo unaenda mbio, mapigo ya moyo yanaenda mbio, du du du, kila nikimuona, nikiona sura yake sipati amani, sauti yake nikiisikia, hey, kama wimbo unaoimbwa jamani, hey, hey. Sasa jiulize, huyo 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 ambao umempenda kwa sikio lake, aidha sura yake au nywele zake, sawa, vyovyote vile, je, atakusaidia kuwa na thamani katika maisha haya ya hapa duniani na ya mbinguni? Sasa katika yote yanajumuishwa na jambo moja. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37, maandiko yanatuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa roho yako yote. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, hapo ndipo ambapo utaweza kupata ambaye ni sahihi. Wengi wanakosea, anautoa moyo wake wote kwa yule ambaye amempenda kwa ajili ya nywele, amempenda kwa ajili ya sura, amempenda kwa ajili ya mwonekano, anampenda kwa ajili ya umbo alilonalo. Anasahau kutoa moyo wake wote kwa Mungu. Tiba ya dhiki nyingi zilizopo katika mahusiano ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Ukishafanya hivyo, basi uwe tayari kutoa sasa moyo kwa huyo mwingine. Lakini moja kabisa, Mungu kwanza. Ukishampenda Mungu kwanza, hata upendo wako kwa huyo mwingine hautoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapa ndipo mwisho wa somo letu la leo, lakini nikukaribisha katika siku ya kesho. Siku ya kesho ninakuachia swali ambalo litajibiwa kesho, maana bado nina dakika 2 hapa. Swali ambalo litajibiwa kesho ni hili: je, nikishampenda naweza kumzawadia tendo la ndoa kama ishara ya kuonesha upendo wangu kwake? Hilo ni swali tutakalolijibu kesho, lakini kama unaweza ukakomenti hapa hapa chini ya hii TV ambayo unaiangalia, unasikilizia kupitia kwayo majibu ya hilo swali. Basi tuombe. Baba uliye mbinguni, asante kwa upendo wako. Wengi wamejikuta wakipenda kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya ukaribu uliopo kati yake na huyo anayempenda. Lakini wengine wamekuwa wakipenda kwa sababu ya usemi wao au kalama walizo nazo. Wengine wamekuwa wakipenda kwa sababu ya mwonekano. Lakini Baba, utupatie hekima hii, tukupende kwanza wewe, na hapo ndipo tutaweza kupenda wenzi sahihi watakaokuwa sahihi katika maisha yetu. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki. Karibu siku ya kesho.